Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu popote ulipo. Nimekuja hapa kwa ajili ya kumwonya mtumishi anayejiita Zumaridi ili Mungu asije akamlalua, pamoja na wale waimbaji walioimba wimbo wakimwabudu na amekubali kuabudiwa na watu. Mungu ni Mungu mwenye wivu, asije akamlalua akamzamisha kama alivyomzamisha Farao kama risasi kwenye bahari ya Shamu. Nimekuja hapa ili kusema na kumwonya atubu, pamoja na wale waimbaji wote, kwaya yote iliyoimba ikimtukuza kama kumwabudu Mungu, ikimtaja kama Mungu, watubu ili Mungu asije akawalalua, kama inavyosema kitabu cha Nahumu sura ile ya kwanza mstari wa pili. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Hasira ya Mungu ikiwaka haiwezi kazuiwa na mwanadamu yoyote yule. Kwa hiyo nimekuja tu kusema ujumbe umfikie popote alipo, atubu, arudi kwa Mungu, aache roho ya kiburi, kiburi cha afya, kiburi cha uzima, kiburi cha fedha, atubu. Mungu amenituma ujumbe huu umfikie na atubu, amrudie Mungu wake. Ikiwa pamoja na wote waimbaji walioimba wimbo wakimtaja kama Mungu wao, watubu, Mungu asije akawalalua, asije akawalalua kama alivyomzamisha Farao kwenye bahari ya Shamu, hakuonekana tena, kama alivyomharibu Nebukadreza. Nimekuja tu kusema kwamba ageuke, asije akatupwa porini kama alivyotupwa Nebukadreza, akaanza kula na wanyama, kucha zikarefuka. Nimekuja tu kusema kwamba Mungu asije akamlarua, atubu, arudi kwa Mungu wake. Hizi ni siku za mwisho, hasira ya Mungu ni kali sana. Nimekuja tu kumwonya popote alipo, ujumbe umfikie, atubu pamoja na waimbaji wale, na aache kuabudiwa na watu. Anayestahili kuabudiwa ni Mungu peke yake, wala si mwanadamu wala mtu yeyote maarufu yote duniani. Anayestahili kuabudiwa ni Mungu pekee, na Mungu ni Mungu mwenye wivu, na Mungu asije akamlarua, atubu na aache uovu huo, pamoja na wale wenzake waimbaji walioimba wimbo watubu katika jina la Yesu. Nimalize kusema kwamba share ujumbe na watu wengine. Ni mimi Pastor Musa Kilamba. Amen, amen.